Wazazi wenzangu, jamani, naombeni sana muwahimize watoto waweze kusoma. Elimu ndio ufunguo wa maisha. Najua tuna changamoto nyingi nyumbani, lakini tuna uwezo wa kuzikabili kwa kila aina, lakini mtoto aweze kwenda shule. Serikali yetu sasa hivi imetoa karo kuanzia darasa la kwanza mpaka form 4, elimu ni bure. Jamani, tunaombeni tujitahidi sana, tusimwangushe rais wetu. Ana juhudi, anaweka juhudi ya kutosha katika elimu. Naombeni na sisi manyumbani tujitahidi kuwahimiza watoto wetu waweze kusoma, waweze kupata elimu. Elimu ndo kila kitu. Nimesikitishwa sana na risala iliyosomwa na wahitimu, wanafunzi walioko takriban wanafunzi 45 wasichana hawakuweza kumaliza shule na 15 wavulana hawakuweza kumaliza shule. Hili ni jambo la kusikitisha sana sana sana, na ninajua tatizo liko kwa sisi wazazi. Ni jukumu letu kuwashauri watoto wetu waweze kusoma. Huenda hao walioacha kusoma ndio wangekuwa mawaziri wa kesho, ndio wangekuwa marais wa kesho. Haitakiwi kukata tamaa. Mradi mtu una hema unapumua, haitakiwi tukate tamaa. Ndio ninachoweza kuwasihi wazazi. Lakini ninarudi kwa wanafunzi, watoto wetu, naombeni mjitahidi hata mnapokuwa shuleni muweze kusoma kwa bidii. Najua nyote mna ndoto za kufanya. Mtu anasoma anasema mimi nataka niwe daktari, niwe rubani. Kwa hiyo na imani kama mnasoma kwa ndoto, lazima utakuwa ukilala, ukiamka unawaza mimi nataka niwe daktari, ili muweze kusaidia wazazi wenu manyumbani na muweze kujisaidia hata nyie. Elimu ndo kila kitu. Naombeni mjitahidi sana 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 kusoma. Lakini jambo la tatu, naomba nijibu risala yenu kwa nitakavyojaliwa. Naanza na ombi la walimu. Mmesema mna shida ya walimu wa sayansi, lakini serikali inaendelea na kuajiri walimu kadri bajeti inavyoruhusu. Kwa mfano, mwezi Julai 2021 shule hii ilipata walimu wapya 4. Kwa hiyo na imani serikali inatekeleza kwa jinsi inavyojaliwa. Mama Samia oye! Naingia kwenye changamoto ya umeme. Serikali kupitia mpango wa kupeleka umeme vijijini inaendelea kusambaza umeme kama Mheshimiwa Rais alivyoeleza, alivyosema ifikapo Desemba 2022 vijiji vyote Tanzania vitakuwa na umeme. Nani kama Mama Samia? Mama Samia oye! Wazazi, Mama Samia oye! Nani kama Mama Samia? Nakuja changamoto, mmesema mna changamoto ya bweni. Hiyo changamoto naomba mimi kama mdau wa elimu na kama mzazi wenu na kama mdau wa shule ya Nyantakara nitachangia mifuko 20 ya simenti.
Sasa mifuko 20 ya simenti.
Na kingine, naomba watoto wangu siku mtakapokuwa mnaanza mtihani nitatoa chakula cha mchana, nitawaandalia pilau. Mimi ni mama wa chakula.
Yeah. Makofi kwa mgeni rasmi.
Naomba nifikishe salamu za mbunge wenu Mheshimiwa Chiweresa. Nani kama Chiweresa? Mheshimiwa mbunge anasema mtakapofanya vizuri atakuja hapa kutoa zawadi. Kwa hiyo naombeni mjitahidi sana kufanya vizuri ili mpate zawadi za mheshimiwa mbunge. Nafikiri kwa hapo sina budi ya kuweza kumaliza, nisiwachoshe sana. Nashukuru sana, niwatakie mtihani mwema na nina imani mtafaulu kwa kishindo.